Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Na Mchungaji Gabriel Masinga, wakili wa kujitegemea, ni mzaliwa wa Chinangali 2 wilaya ya Chamwino mkoa wa Dodoma, na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na kihistoria nimesoma shule ya msingi Chinangali 2, nikatoka nikaenda Minaki Kisarawe Pwani, nimetoka Kisarawe nikaenda Mkwawa High School 2001 2003, 2004 mpaka 2008 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitivo cha sheria kwa digrii yangu ya kwanza ya sheria. Baadaye nikaenda Law School of Tanzania kwa ajili ya postgraduate diploma katika mafunzo ya kisheria. 2011 Disemba niliapishwa kuwa wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania na mpaka sasa ninatumika kwenye hiyo nafasi. Lakini pia kama Mtanzania, kama mtu ambaye nina ndoto, ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara makampuni mbalimbali, kampuni ya ulinzi ambayo inajulikana Tanzania, Chamwino Security Limited, ndio mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni hiyo ya ulinzi, Vamu Investment, Vamu Advocates pamoja na makampuni mbalimbali. Katika chama 2007 hadi 2012 mjumbe wa baraza la utekelezaji wilaya ya Chamwino, wilaya yetu ikiwa mpya, na mimi nilikuwa kwenye baraza la utekelezaji vijana, na nimeendelea kuwa mwanachama wa CCM mwaminifu mpaka sasa, ambapo nimeamua kutekeleza kutimiza haki yangu ya kugombea, na mambo mengine yote CCM ni chama, ni taasisi, tunayaacha kwa chama chetu, kitafanya kazi yake.
Nini kimekupelekea mpaka kuchukua fomu ya kugombea?
Kitu cha kwanza ambacho kimenipelekea kuchukua fomu na kuomba ridhaa ya chama changu cha Mapinduzi, mmoja ni kwamba niko na ndoto toka nikiwa kijana mdogo. Niko na ndoto shule ya msingi, niko na ndoto sekondari, niko na ndoto chuo kikuu, digrii ya kwanza, niko na ndoto mpaka sasa. Lakini pia ndoto hii imekuja kuchochewa na tabia, huruka, nia, udhubutu na kujitoa mhanga kwa rais wetu ambaye amesababisha wengi ambao tulikuwa tunaogopa hapo, tulikuwa tunaogopa kuingia kwa sababu moja, anachukia rushwa kwa vitendo. Mbili, amejitoa mhanga kuwapigania Watanzania. Kwa hiyo amechochea ile karama, yani ni kama amechochea ile karama iweze kufurukuta zaidi. Kwa hiyo hii sababu mbili, moja maono, nina ndoto, lakini pia Mheshimiwa Rais wetu, mwenyekiti wetu wa chama, vitendo anavyovifanya, haongei yeye, anatenda. Maendeleo ambayo tumeyapata, tumeingia kwenye uchumi wa kati, haongei na akakaa, anaongea, anatenda. Hapa kazi tu tumeiona matokeo yake. Tulitegemea tuingie kwenye uchumi wa kati 2025, lakini tumeingia 2020 kwa sababu hapa kazi tu haishi kuzungumza, anatenda kwa vitendo. Amenishawishi sana, amechochea ndoto yangu kufurukuta, kusema hebu ngoja nikakiombe chama changu kwamba mkikamilisha taratibu zenu, mkiona yafaa, basi mnitume mimi.
Kwa hiyo rais tu ndio amekufanya kugombea na si kuwatumikia wananchi.
Ndoto ya kuwatumikia wananchi niko nayo. Nimezaliwa kijijini, nimefanya vibarua, nimesoma kwa kutumia miraba. Unalima vibarua unaenda kulipa ada. Ninayajua mateso ya maji, najua changamoto za jimbo langu. Mbunge aliyekuwepo amefanya kwa nafasi yake, viongozi waliokuwepo mpaka sasa hivi wamefanya kwa nafasi yao, lakini mimi nami niko na nafasi ya kutatua changamoto zao kwa sababu mimi ni sehemu yao. Mimi ni sehemu yao, na ninaomba ridhaa ya chama changu wanitume mimi.
Kwa jina naitwa Madam Happiness William Mgongo, Ni mwananchi kutoka jimbo la Mtera, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma. Nimetumia nafasi yangu ya kiitikadi kabisa na ya kikatiba kwenye chama changu cha Mapinduzi, nikifahamu kwamba kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anayo haki ya kuchagua au kuchaguliwa. Kwa hiyo siku ya leo nimechukua fomu kwa ajili ya kuomba ridhaa kwa wananchi wa jimbo la Mtera kuniamini na kuweza kunichagua kuniweka katika nafasi hiyo ya ubunge kwa ajili ya kuweza kusaidiana kuliendeleza jimbo letu la Mtera. Historically mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tangu mwaka 2000, lakini nimeshika baadhi ya nyadhifa mbalimbali katika chama changu cha Mapinduzi. Nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu UWT Taifa kupitia wilaya yangu ya Chamwino. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya kupitia jumuiya ya wazazi. Nimekuwa katibu wa elimu, malezi na mazingira kutoka kwenye kata yangu, kata ya Mvumi Makulu. Kwa hiyo baada ya hivyo vitu vyote nikaona kwamba nimeshakuwa na uwezo na kujifunza mambo mengi ndani ya chama. Kwa hiyo ninao uwezo wa kuweza kutumika na kuweza kufanya kile ambacho chama changu cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuweza kulisukuma gurudumu la maendeleo kwa wananchi wa jimbo la Mtera.
Unahisi ni kipi ambacho mbunge aliyopo sasa hajakifanya na endapo ukichaguliwa utaenda kukifanya?
Asante sana. Mimi ninachofahamu, mbunge aliyeko madarakani amefanya mazuri kwa wakati wake na kwa nafasi yake. Kwa hiyo mimi ninachokiomba wananchi wa jimbo la Mtera wanipe ridhaa hiyo kuweza kuyaendeleza yale mwenzangu alipoishia na mimi niweze kusonga mbele. Nikiamini kwamba fikra mpya na pia uongozi ni kupokezana vijiti kwa ajili ya kuweza kuona kwamba mwingine anaweza akafanya kitu gani kuendeleza yale ambayo mwenzake ameyafanya. Mimi naamini kwamba ameyafanya aliyofanya, lakini ni wakati wangu na ni haki yangu ya kisiasa kabisa na kidemokrasia kuchukua maamuzi haya.
Tumeona wanawake wengi sana kwenye familia zao kumekuwa na migogoro, wanateseka, wananyanyasika kwenye familia zao, lakini hawana wa kuwasemea. Je, kama wewe ni mwanamke unatuahidi nini na endapo ukichaguliwa utaenda kuwatetea vipi wanawake?
Ni kweli kabisa, ninafahamu kwamba wanawake tumewekwa nyuma sana na tumeonekana kwamba sisi ni watu wa nyumbani. Japo kwamba tumefikia kwenye kauli mbiu ya kusema kwamba tunaweza bila kuwezeshwa. Lakini kuweza bila kuwezeshwa tukiwa ndani hatuwezi kuonekana wala uwezo wetu hauwezi kuonekana. Kwa hiyo mimi kama mwanamke kwa nafasi hii niwaondoe shaka wanawake wenzangu, ninaomba waniunge mkono kabisa kwa sababu ninaamini kwa nafasi hii nitakuwa na uwezo wa kuweza kusimama na kuwatetea na kuweza kuonesha kile ambacho mwanamke anatakiwa akifanye. Naomba kwamba niwe darasa kwao kuanzia kipindi hiki. Tuitumie hii nafasi ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais kwamba ni wakati wa vijana na wanawake. Kwa hiyo tusirudi nyuma. Ninaamini kabisa kwamba tunaweza.
Kuna wanawake wengi ambao wanatamani kuchukua fomu na kugombea nyadhifa mbalimbali. Je, unapenda kuambia nini kwa kipindi hichi?
Naomba niwaombe wanawake wenzangu wote ambao wanatamani kuchukua fomu kugombea nyadhifa mbalimbali. Kwanza kabisa wajiamini. Pili kabisa wajipime, waelewe kwamba uwezo wake wa kuweza kusimama katika eneo ambalo unaliomba. Usije ukaomba nafasi ambayo unajua kabisa kwamba hautaweza kusimama wala kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kulingana inavyotakiwa. Kwa hiyo jipime, jiamini, jikubali wewe mwenyewe mwanamke kwamba unaweza na huhitaji kuwezeshwa.
Sera yako ni nini hasa kwa
Sera yangu mimi kwa wananchi wa jimbo la Mtera na kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla, tukifahamu kwamba Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli ametupa sera ya hapa kazi tu, lakini mimi naomba wananchi wa jimbo la Mtera, sera yangu ni kwamba tutumie rasilimali tulizonazo kuinua uchumi wetu, nikiamini kwamba ndani ya jimbo la Mtera ziko rasilimali nyingi ambazo zinaweza kuokoa au kukomboa maisha ya wananchi kutoka kwenye kipato duni kufikia kwenye kipato cha kati hata kipato cha juu. Lakini pia niwaombe wananchi wa jimbo la Mtera wachukue hatua ya kuniamini. Kwa nini? Nimejifunza uongozi, nimepikwa uongozi ndani ya chama changu cha Mapinduzi, ndani ya jumuiya yangu ya vijana, ndani ya jumuiya yangu ya wazazi, ndani ya jumuiya yangu ya wanawake au UWT. Lakini ninakumbuka kabisa nikiwa shuleni nimekuwa rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, bado nimekuwa ndiye mratibu wa ofisi ya mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Dr. Rita Kabati. Kwa hiyo ninao uzoefu, nimejiamini na ninajua kwamba ninaweza. Waondoe mashaka wananchi wa Mtera.
Jitambulishe tena.
Ninaitwa Madam Happiness William Mgongo.
Majina yangu naitwa Robert Job Mtiani. Leo tarehe 14 mwezi wa 7 2020, saa 3 majira ya saa 3 na dakika 43 nimefika kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini, na lengo langu ni moja tu, ni kuchukua fomu ya kuomba kura za wana CCM katika mkutano mkuu kwa ajili ya kupeperusha bendera ya CCM kwenye kinyang'anyiro cha ubunge ndani ya jimbo la Dodoma mjini mwaka 2020. Kiujumla nimeelewa masharti yote ambayo katibu wetu wa wilaya ametupatia na masharti yote ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya maelekezo ya Chama cha Mapinduzi Taifa nimeyaelewa vizuri kabisa, na ndio maana leo nimerudi hapa kwa ajili ya kuchukua fomu. Lakini labda nipende kuweka sawa kwenye hili. Hii ni awamu yangu ya pili kushiriki katika kura za maoni ndani ya CCM ndani ya jimbo la Dodoma mjini. Itakumbukwa kwamba mwaka 2015 nilikuja hapa tena, nilichukua fomu na nilishiriki kwenye mchakato wa kura za maoni mwaka 2015 ndani ya jimbo la Dodoma mjini, na ninawashukuru sana wana CCM wa jimbo la Dodoma mjini ambao waliweza kuniamini na kunipigia kura ambazo kwenye chama chetu huwa tunasema hatujashindwa, huwa tunasema kura hazikutosha. Kwa hiyo mwaka huu tena nimerejea na nimechukua fomu na nguvu kabisa, na kipenda chama changu na niko tayari kuwatumikia wana Dodoma mjini kwa ujumla.
Labda ungetupa historia yako kifupi tu kisiasa.
Historia yangu kisiasa sio ya muda mrefu sana kulingana na umri wangu. Ikumbuke kwamba kwa sasa ninatimiza miaka 31 na nilianza siasa tangu mwaka 2008 kama kijana nikiwa nimejiunga UVCCM mwaka 2008, lakini baada ya hapo nimeendelea kukitumikia chama changu kwa nafasi ndogo ndogo kabisa za chini. Ndogo ndogo kabisa za chini. Nimekuwa mjumbe katika mikutano mikuu ya UVCCM kwenye mabaraza yetu ya kata, lakini mkutano mkuu wa UVCCM ngazi ya wilaya.
Jina langu ni Teotimo Tadei Ngerangera. Ni mtiania wa kata hii ya Dodoma Makulu, na kilichonisukuma ni kwamba ninatamani sana kwa kweli kufanya miujiza. Ninataka kuitengeneza, ninataka kuiumba kata ya Dodoma Makulu. Nataka kuitengeneza na kuweka kitu ambacho kitabaki kama alama na hakitabadilishwa wala kutengenezewa au kufanyiwa marekebisho mengine yoyote vile ambavyo nimepania. Ninaamini kwa kushirikiana na wenzangu, viko vipaumbele kadha wa kadha ambavyo kwa kweli nimepania na ninataka nivifanye, nataka nivitende na nataka nivionyeshe. Nataka kuleta Makulu mpya mpya kabisa. Nataka kuitengeneza Dodoma Makulu kama mfano, na ninataka niweke mazingira ambayo hayajawahi kuwepo. Vipo vipaumbele 6 ambavyo ninavyo, na cha kwanza nataka kujenga mshikamano, maelewano na umoja katikati yetu. Bado liko gap, liko hilo ombwe ambalo linaonekana na linaleta shida kidogo. Nataka kujenga mshikamano wa hali ya juu baina ya wakazi na wenyeji wote wa hapa. Hilo la kwanza. La pili, kipaumbele changu ni cha ualimu, elimu. Mimi ni mwalimu. Matazamio yangu na makusudio yangu, nataka kata ya Dodoma Makulu tuwe wa kwanza Dodoma nzima. Ifikapo 2025 tutakuwa wa kwanza primary na sekondari. Wala halinipi shida kwa sababu mimi ni mwalimu. Kipaumbele cha tatu ambacho ninacho ni kuhusu huduma za jamii. Ziko huduma kama 8 zina matatizo hapa. Kuna maji, kuna umeme, kuna barabara, kuna soko, kuna michezo na vitu kadha wa kadha hapo kama 8. Nina mpango na nimejizatiti kabisa kwa sababu nimeshafanya utafiti. Najua usipofanya utafiti usiseme. Mimi nimefanya utafiti na nimepanga mpango mkakati wa utekelezaji ambao utakuwa ukipimwa kila baada ya miezi 3. Tukimaliza mwaka tunakaa wote tunafanya tathmini. Tunaingia mwaka mwingine. Ifikapo tarehe 25 ninaahidi mimi ni mtiania. Ikiwa wana Makulu wataamua, ifikapo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2025 itakuwa siku ya Jumamosi.
Nitakuwa nimeatimiliza yote ambayo ninayasema. Lingine, kipaumbele changu kingine ni kuhusu kuitambulisha kata yetu. Unajua kata yetu ni ya kwanza, watu hawajajua. Ni ya kwanza kwa sababu kata yetu inaitwa Dodoma Makulu. Na hakuna kata zilizoko Dodoma mjini, jimbo la Dodoma mjini ziko 41. Lakini hakuna kata yoyote ambayo inaitwa Dodoma. Ni ya kwetu peke yetu. Kwa hiyo sisi tuna nafasi ya kuwa wa kwanza. Na sio hivyo tu, tunaitwa Makulu. Na Makulu ni makao makuu ambapo rais hukaa, mtemi hukaa. Kwa hiyo rais yuko Chamwino, lakini kinadharia yuko hapa. Lazima tuwe wa kwanza. Nitafanya wala hakutakuwa kuna kulala. Sitalala usiku na mchana, nitafanya hiyo kazi. Lakini pili, jambo jingine ni kuhusu chama changu, Chama cha Mapinduzi. Ziko kasoro mbalimbali ndani ya chama changu, Chama cha Mapinduzi. Na kuna mambo kadha wa kadha ambayo nataka nikitengeneze. Mimi nitakuwa mlezi nikipata kibali. Nataka niwe mfano na nitengeneze Chama cha Mapinduzi cha mfano Tanzania nzima, na watu wote watakao kuwa wanakuja watakuja kuiga kutoka Dodoma Makulu. Yako pale mambo kama 8 ambayo natakiwa kuyafanya. Lakini kipaumbele kingine ambacho nataka nikifanye na kuhakikisha kwamba nakisimamia kwa dhati kabisa ni kuhusu makazi. Hapa bado tuna tatizo kubwa sana la makazi, nyumba na ardhi. Hili ni tatizo sugu. Wakati CDA inafutwa, tulifanya sherehe, hatukulala, tulikesha usiku kucha. Lakini mpaka sasa ninavyotamka hivi, bado kuna watu wanalia, watu wanateseka, watu wamekata tamaa, bado kuna mambo kadha wa kadha. Nia yangu nikichaguliwa, kama nitapata kibali na chama changu, Chama cha Mapinduzi, nitahakikisha nakomesha kabisa matatizo haya, hayatakuwepo wala hayatainuka tena, nitayafuta kabisa, hayatakuwepo tena. Lakini kuna mambo makubwa matatu watu wayajue ambayo nataka niseme. La kwanza, sisi watu wa Dodoma tumekuwa tukipewa majina matatu. La kwanza tunaitwa omba omba. Lakini la pili ambalo nataka nikwambie, ambalo limekuwa katika sura ya asili, neno Dodoma manake Idodomia. Sasa nayaweka haya ni kueleza maana yake. La kwanza, kwa nini sisi tunaitwa Idodomia? Dodoma manake Idodomia. Dodomia manake pahali palipo chuchuma, mahali palipo titia, mahali palipo zama. Na ukienda kwa ndani kabisa kuangalia sura hii maana yake nini, utakuta ni mahali ambapo pameshuka. Na kushuka kwa tafsiri yake maana yake ni kuwa na unyenyekevu. Watu wa Dodoma ni wanyenyekevu, wenyeji wa Dodoma ni wanyenyekevu sana. Na kuonyesha kwamba ni wanyenyekevu, ndio maana kauli ya kusema kwamba sisi ni omba omba wamekosea. Sisi ni omba, sisi ni waombaji na tunaomba pamoja na Mungu.
Mheshimiwa, kata hii ilikuwa inamilikiwa na Chadema, hamia CCM na imerudi CCM. Ukiwa kama mgombea mtafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba kata hii inaendelea kumilikiwa na CCM?
Naam, hilo halitakuwa tatizo. Kata hii ilikuwa inamilikiwa na Chadema, lakini wenyewe Chadema wameona nguvu ya CCM, na aliyekuwa mgombea na akawa diwani kwa upande wa Chadema alirudi mwenyewe CCM. Na nikishika nafasi hiyo nitahakikisha, cha kwanza kabisa, unajua shida ya watu sio vyama, shida ya watu ni maendeleo. Hicho tu. Mavyama yamekuja sawa, lakini watu wanachotaka ni maendeleo. Na ikiwa nitapata kibali na chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwamba nishike nafasi, cha kwanza kabisa nitahakikisha nawaunganisha watu. Nikishawaunganisha watu, la pili nitawaonyesha kwa vitendo maendeleo maana yake nini. Kwa hiyo nataka nionyeshe maendeleo kwa vitendo, sio kwa maneno. Mimi sio bla bla wa mdomo, mimi ni wa vitendo. Nataka nihakikishe hivyo kwamba nitafanya kufa na kupona nikishirikiana. Na hilo ndio ambalo watu wananchi wanataka, kero zao zitatuliwe. Swala sio vyama. Hata vingekuwa vyama 100, lakini ikiwa watu hawajatatuliwa matatizo yao, shida itabaki pale pale tu. Tutaendelea kuwa na tatizo la namna hii.
Mimi jina langu ni Hasani Songoro Hasani, ni katibu kata wa Dodoma Makulu wa Chama cha Mapinduzi. Nia ya kuja hapa kwa sababu maendeleo ya diwani wetu aliyopita hayakufanikiwa vizuri katika miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo imenituma mimi nifanye kazi hii, niingie kwenye kinyang'anyiro hichi ili nilete maendeleo nikishirikiana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge atakayepatikana wa Dodoma mjini, ili nilete maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.